Anamkiss.
Anapenda
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudishe hapa. Hi guys, manze. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you, we appreciate. Tumeng'ang'ana, tumeweza kupiga piga story hapa. Jamaa tumemforward huko mbele, sitaki kumsikiza kwanza. Kama kumsikiza mimi mwenyewe ndajua siku ndamsikiza ama hata kesho nikipata time ndo ndamleta tumsikize, lakini mama ameweza kupiga simu akarudi na akatuambia yeye ameenda hadi kwa shule. Ameenda hadi kwa shule na ameenda akaconfirm kila kitu. Sasa tunataka sasa mama atuambie ni nini ameona kwa shule na nini kimeendelea pale, ndo tuone kama hata mwalimu principal atahitajika kuwa hapa tutamleta, na kama pia tutahitaji nini tutaifanya. Mama, karibu.
Asante sana.
Mama, nilikuwa na haraka sikukuuliza jina na hata sikukuuliza. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Beatrice Wamboi.
Beatrice Wamboi. Mama, unaonekana kuwa mdogo sana.
Mimi niko na 35.
Kuna miaka ngapi? 35 years?
Eh.
Acha uongo.
Niko na 35.
Mama, uko na mzee?
Sina mzee mimi.
Mbona huna mzee? Wewe ni mrembo hivi, mbona huna mzee?
Ai, mzee ni shida kupata siku hizi. Wanaogopa majukumu kwanza ukiwa single mom.
So wewe ni single. Lakini si msichana ni mkubwa, so umesema kuna msichana mmoja?
Eh, lakini unajua ukiwa na msichana ni kuogopa, unaogopa.
Mbona hutaki kuoleka ama wewe unasumbua?
Ukiwa una mtoto msichana kuna kale kauoga kana kuanga. Either ukiolewa na huyu mtoto na yeye si baba huyu mtoto kutaendaje, unaona?
Aya, mbona uogope? Si uingie tu, uamue tuingie kwa ndoa.
Sasa saa hii nilikuwa nafikiria nimsomeshe, akifika mahali, unajua life start at 40, unaona?
At 40, yeah.
So
So wewe umebakisha 5 years uanze life.
Sasa nilikuwa najua ni akigrow nione ako sawa, nitajua, unaona ni form 4 alikuwa anafanya, amalize. So akiingia kampo ama kole, nijue nitakuwa settled na kila nianze life yangu, unaona?
Uanze life yako.
Alafu uone singeza ile time nafikiria kuingia kwa ndoa yangu mimi ni mwenyewe nipate mwanaume, ndio huyu mzigo wenyewe nililetewa.
Uletewa mzigo.
Sasa unaona nashindwa sasa kutakuwa aje?
Itakuwaje? So before tuendelee, umeenda hadi kwa shule umeniambia, oh, kameanguka?
Ametoa mtoto.
Oh, mtoto ametoa. Anaona anacheza nako.
Eh, huku.
Wacha niege hapa ndo sasa asifikie. Mtoto anataka kuwa comedian. Sasa mama, ningependa kuuliza, umeenda hadi kwa shule?
Nimeenda hadi shule yao.
Shule wamesemaje?
Huyo nimesikia principal akisema akiteta ndio huwa mwalimu sana. Amesikia cases mingi Kuhusu huyu mwalimu.
kuhusu huyu mwalimu.
But shida iko hapa, hawana evidence. Sasa ndo nimewaambia mimi niko na evidence ya kila kitu na mimi ni ama victim, msichana wangu.
Msichana wako.
Na amepewa hadi mtoto, ana threaten mtoto wangu anataka kumuua juu amempatia mimba. Anasema asiniambie ako na mimba ama mtoto, na anaruka mtoto si wake. Unaona, imefika mahali mimi nimekasirika mpaka sasa saa hii nimekuja hapa niwaambie vile mtanisaidiaje, ama mi kesho nirauke asubuhi niende polisi nao waniambie kutakuwa aje the next step, juu mimi nimechoka. Already afadhali wangeniambia nini mapema, waniambie iko hivi na hivi. Unaona, waniambie tu ukweli, waniambie mama, nilimess na nilimess na mtoto wako. Amefanya hadi mtoto wangu ameniogopa kuniambia ukweli, kuniambia mimba ni ya ticha. Unaona, hataki kusema, anamuogopa. Hiyo kitu inauma sana kama mzazi. Mi kwanza nasikia nimekasirika sana na huo mwalimu, kumaanisha si shule pekee, walimu wanafanya hivyo watoto wetu, na kama mzazi mimi siwezi kubaliana nayo. Unaona, it's a very devastating case sana. Kwanza mimi am a victim. You can imagine the story imejirepeat. Though mimi kwangu mimi sikudanganyiliwa hivi.
Wewe yako ilikuwa
Nili fall in love with a guy. Akanidanganya venye atafanya ABCD. Tukakaakaa na yeye venye tu alimaliza kampo hivyo, akapata job hivyo ndio alienda missing.
Hivyo ndio alikuruka.
Hivyo ndio aliniruka.
Mtoto wetu atang'oa hizi vitu zetu. Sasa sijui nitakuwekea wapi ndo asiweze kuona. Mimi ni mwerevu na nitakaweka hii side ndo asione.
Aya, sasa hivyo ndio kulienda. Sasa unaona mimi nikaa hapa na nikasema sitataka mtoto wangu afanye nini, apitie kenye mimi nilipitia.
Sasa wewe umeconfirm mtoto before sacrifice. Ama we sacrifice kwanza, uka sacrifice.
Mimi nikajika sacrifice. Mama akaniambia, unaona obvious mzazi lazima atakuwa disappointed, unaona? Akaniambia sasa hiyo mimba unapanga nayo nini? Nikamwambia mimi nitalea juu nimeitikia makosa, unaona? Unaona mimi hata sikufanya form 4.
Unaona, sikumaliza hata shule. Nilisema nitalea. Mama kaniambia basi hatuta, babangu alikuwa mbaya by the way back then, he was very strict. So akaniambia wewe utalelea hii mimba hapa na kama hata tujui baba yake. So I had to walk out. Mimi nikaenda kuishi kwa sister kuishi kwa sister yangu.
Sister
Sister yangu ndiye alinilea, akanilea, akanilea, akaniambia wewe badala ukae hapa, akasema atakaa na huyu msichana mpaka nipate
Upate kazi, apate kazi.
Mimi nipate kazi.
Wewe upate kazi.
Mimi nilipata kazi nikaweza kulea mtoto wangu, ndio naye sister yangu naye nikaona nampea mzigo sana, mimi nika move out. Unaona, nikaanza maisha mimi kama single mama. Hapo nilipata majaribio mengi sana. But nika manage tu, nikasema huu mtoto wangu venye tu mamangu aliteseka na mimi ndio nitateseka na yeye. Na nikamfikisha hapo, na hata shule yenye anasomea umeona uniform yenyewe. It's a very expensive school na ni international kwanza. Na aliperform vizuri sana. Sasa sijui teacher ni shetani amemtuma ama ametumwa na nani. Juu kusema ukweli, huwezi a bright student like her. Unaona, unamfanyia ni mdogo. Huo a very yani, unaona mimi sikujua hata hii mimba ni ya nani. Hata by the way, do you know hata time huo mtoto alikuwa na ball. I never knew. Sijui alikuwa anafunga tumbo.
Wewe ukujua ako na mimba kabisa.
Mimi sikuwa najua ako na ball. Sasa ile time mimi alienda kujifungua, he, wa mimi ninapata damu kitchen. Kupata damu kitchen na shangaa ni mama Sijui aliogopa kuniambia.
Alikuwa anajifungulia kitchen.
Akaniambia mimi nikapata damu kitchen.
Wewe ulijifungulia, ulifunguliwa kitchen wewe.
Imagine. Ndiye ananiambia mam.
Yeye atakuwa mpishi.
Ananiambia mam, mimi naumwa na tumbo.
Na kana kufanana ni ka brown ka wewe.
La obvious lazima. Sasa mimi nikasema juu mimi sijui kenye na shida huyu mtoto, unajua wasichana wana mambo mingi. Na alafu unaona siku hizi si kama time yetu sasa hii mambo imebadilika. Mimi nikasema nipeleke mtoto hosi. Kwenda hosi, ananiambia msichana wako ako na mtoto. Ati Nimepeana tu hivi, tukaenda kwa daktari.
Ashajifungua.
Kwanza tulienda kwa watu clinic, si hata tu kwenda kwa clinic, kwa watu wagonjwa. Alirudishwa, tukaambiwa twende wapi? Maternity. Maternity. Kumbe mtu ako na mimba. Ni mtoto anataka kuzaa, akazaa katoto ka 2.5 na naona ni mkubwa hivi anatoshana hivi.
Ni huyu sasa. Oh, by then ni mkubwa. So mama, ningependa kuuliza, wewe venye umeenda shule, umeambiwa mtoto mara ya mwisho alikuwa shule lini?
Najua principal yeye, unajua yeye ameniambia hiyo si follow up si kazi yake. Yeye anajua yeye kazi yake ni kuangalia ka school fees inalipo mwenye ajalikuja, but attendance ni ya teacher, class teacher.
Ni ya teacher. Na huyu teacher ndo class teacher wake mwenyewe.
Yes. Attendance ya class ni teacher anafaa confirm.
Sasa utafanya aje kujua alikuwa shule mara ya mwisho lini?
Hiyo sasa juu nishaacha, principal ameniambia ataangalia venye Sheila alikuwa anaenda shule, performance yake, aangalie pia huyu teacher kazi yake ilikuwaje.
Bla, bla.
Juu unaona ameniambia kuna siku zingine alikuwa anapeana excuses hakuangi shule. Unaona hiyo duty yake kama ni duty hayuko shule.
Ongea tupee story eh.
Unaona? Sasa mimi
Sasa
Mi kwanza kitu inanibo sana, huyu mzee mkubwa hivi hivi amenipelea mtoto wangu mimba.
Mimba eh.
Na anakataa majukumu live live. Mi ningesema penye bibi yake yako tafadhali ukuje ujue the type of man you are. Na kama kuna mtoto mwingine huko nje anadhulumiwa na huyu mwanaume ajitokeze.
Okay, so according to you, uamuzi wako ni upi? Uamuzi wako ni upi kulingana na sijui peana huyu mtoto ushikiwe pale. Peana tu ushikiwe pale. Uamuzi wako ni upi kulingana na kile kitendo kimefanyika? Kwa sababu mwalimu amefanya hii kitendo, umekuwa ukilipa school fees, at the same time amekuharibia mtoto wako at the age of 19 years.
Okay.
Ama ako na miaka ngapi? Nimesema ako 19.
Yes, ako 19.
Ako 19 at the age of 19 years. As a mother, as a single mother, na wewe pia umekuwa ukilea mtoto ukiwa peke yako. What is your take?
My take is sasa kulingana na mwalimu, mi nataka a serious achukuliwe, yani ikuwe a police case, apelekwe mpaka jela.
Director, mnge nini mngeangalia pale. Okay.
Mi ningeomba tu achukuliwe apelekwe ndani, asifanyie mtoto mwingine hivyo. Na mi sikufurahia kama mzazi surely, but kwa mtoto wangu as a mother itabidi tu nimsamehe, but sitakuwa soft kama kitambo.
Utasamee mtoto wako.
Mi mtoto wangu ni lazima nitamsamehe, lakini lazima punishment.
Lazima punishment. Juu amekuwa hapa akilia akisema nataka mama anisamee, iteni mama anisamee, na si tukasema hatutakusamee until mpaka masaa wewe utafika hapa utupee vitu za polisi, kwa sababu mimi, nini za shule, mi siwezi ita mamu na umsamee kulingana na makosa umefanya. Ni mama mwenyewe anaweza jitolea akusamee.
Ukiangalia story yenyewe nimesikiza. Ujue mtoto wangu ni mdogo This man is a grown up, si ndio? Kwa hivyo kuna venye amemanipulate mtoto wangu. Unaona, I believe yani anamthreaten anaweza muua. Mimi hata mimi nikiwa na hii miaka ukuje uniambie utanithreaten nikifanya kitu kai, hata mimi nitaogopa.
Utaogopa.
So the burden nachukua hiyo the cross yote napeleka kwa nani? Kwa mwalimu because he's the mature one here. Unaona, mtoto wangu acha nimwambie yes, ako na makosa but she's also a victim. Unaona? But si ati ninafurahia kenye yeye alifanya. Mimi ningekuwa yeye ningesoma nione kenye mamangu alipitia. Niseme at least ninge change the story. Isikue isijirepeat tena.
Isijirepeat.
Hapo alikuwa na akili ya kufanya hivyo.
Ya kufanya hivyo. So before uendelee, nataka uangalie hii kamera. Uambie huyo mwalimu kitu. Take your 2 minutes ya kuambia mwalimu kitu kulingana kenye amekufanyia na mtoto wako. Mwambie kitu.
Haya, Teacher Pasiliano. Nashukuru hiyo muda wote umeniangalia mtoto wangu, lakini sijafurahishwa na matendo yako venye ulifanyia mtoto wangu. In the first place, najua ni wasichana wengi umedhulumu, lakini wangu alikuwa atakuwa wa kwanza na wa mwisho. Nimeumia kama mzazi, lakini kitu naweza kuambia, sikuachi hivyo. Serikali lazima ideal na wewe. Najua hivyo. Juu kama mimi sasa, hebu niambie nitaanzia wapi? Aya, hii ni mzigo ingine niko nayo. Wewe ulee huu mtoto. Unaona, mimi ni single mother. Niko na mambo zingine, sasa umeniwekea stress zaidi ya ingine. Mtoto wangu atakusahau, sikatai. She's very young. But mimi kama mzazi, hiyo kitu itanisumbua, itanisumbua, itanisumbua mpaka nitashangaa nitaitwaje kwa akili yangu. Unaona? So nakwambia pasi penye huko, hata kama aki Mungu tu adeal na wewe. Na naomba tu watoto wako wenye uko nao wasipitie mambo yanapitia. Juu acha nikwambie, what goes around comes around.
Comes around.
Inaniuma sana. Lakini nakuombea tu Mungu, hii roho yangu tu irekebishe. Lakini ingeambiwa tu nikuweke tu sheria mikononi mwangu, it will be a different story.
So wewe unaweka sheria ama uweki?
Mimi kenye naweza fanya, mi I'm a God fearing person. Na mi najua kusamehea. Yes, nitamsamehea venye ametenda. But nashukuru Mungu ni ati haikufika to an extent ananiulia mtoto wangu. Juu nimeona hiyo video. Imagine mpaka ana threaten mtoto wangu. That's a very bad thing to do as a man. Unajua hivyo, you can't own up to your mistakes, but useme tu ilifanyika na narekebisha. Unaona, huwezi fanya hivyo. But mimi juu napenda Mungu, mimi nitakusamehea, but sheria lazima mpambane nayo. Hiyo sheria lazima. Mimi sikuachi hivyo.
Sheria nayo lazima. Wewe umemsamehe Yani kimzazi.
Sheria nayo. Kimzazi mimi nimemsahau.
Lakini sheria nayo lazima adeal nayo.
Lakini sheria lazima Lazima a face consequences. Hii ni matendo alikuwa akifanya, alikuwa anajua. Na alikuwa anajua huyu ni mtoto wa shule. Unaona? Badala hata akae chini aseme is the same thing I'm doing to this child, can it happen to my kids also? Hivyo to put yourself in my shoes as a parent. Hebu unajua ni kama naonanga wanaume nyinyi hamhisi venye sisi wanawake tunahisi. Mnasikianga?
Pia sisi huwa tunahisi.
Juu mimi sionangi.
Pia sisi huwa tunahisi vibaya.
Mnahisingi?
Tunahisi. Sisi ndo tunafanya nini?
Mnahisi? Mnakuanga na ile feelings za wazazi kweli? Ya mzazi.
Mimi tuko nazo. Kwa nini tusikuwe nazo?
Juu hey, si understand.
Sasa wewe unabeba, sisi hatuna feelings za wazazi.
No, like hii kitendo, hebu niambie mimi nipitie hiyo. Mtoto wangu tena amepitia.
Umaijua pia kuna sio hivyo. Umaijua pia kuna wa mama. This story inakaribia na story ya Bob. Ama nadanganya na uongo ama ni ukweli, Marcus? Pia kuna jamaa nimekuwa nafanya naye kazi anajiita Bob. Naye tulimupata na nani? Naye tulimupata na mwalimu. Na mwalimu ni wa kike. Si ni ukweli?
Yeah.
Si alikuwa na mwalimu, kwanza amemfungia kwa gari anamuuma tu polepole tu.
Mimi
So please, please, huwa tunahisi pia sisi hizi vitu na pia si tu watu. So swali langu ni hii kitu umeaishuku, maybe kuna siku umeaishuku siku moja ukaona mwalimu nimeshuku maybe mwalimu bla bla, ama akapita pita hapo kwenu, ama haujawahi shuku kitu kama hiyo?
Huu Teacher. Sasa nimuite huu mwalimu, hata si teacher huu nitamuita sijui nani.
Mwalimu na teacher ni sehemu tu, Kizungu na Kiswahili.
No, I won't call him that. Hata hafai kuitwa mwalimu. Mwalimu jina heshima, but yeye hapana, sitamuita. Sasa juu mi kuna sana anapita, unajua mimi naishi ghorofa ya juu. Na anapita ananiambia hi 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 fulani.
Anapitanga akikusalimia.
Ananiambia kwanza na kizungu sana. So I'm like kumbe unaninyemelea kinyume, kumbe unakula vifaranga zangu na sijui jamani. Unajua hata nasikia vibaya. Yani anajua tu na anacheka. Unajua
Lakini huyu teacher hana akili.
Si ndio?
Kwa nini nasema hivyo? Sasa ukikombea huyu, si ange kuuma hii yenyewe.
Hey,
Swali tu. Si angechukua hii yenyewe.
Unaambiwanga unaweza soma sana na bado ni mjinga.
Si ndio?
Ana akili, aki si uongo.
Sasa
Alafu kuna siku amekuja akaniambia mko wangapi kwa nyumba, akanunua chapati akapea msichana wangu akuje nazo na imagine, lakini nilijua zimetoka kwake.
Mkakula.
Lakini sikufikiri.
Lakini
Unajua mimi by then nitafikiria ni mimi. I will never, siwezi fikiria ni mtoto wangu.
Okay, so ulifikia labda anafanya hivyo.
Unaona? Mimi nafikiria mimi nachinji. Nachinji, acha nitumie hiyo lugha. Unaona jua napita pale sasa.
Sasa wewe ulidhani
Uko poa, sasa mimi nadhania ni mimi.
Sasa Sasa pia huyu anapenda DJ.
Ni mimi. Si hivyo, yeye he's good looking, si uongo. Alafu tunaishi area moja, unaona? Mimi akapatiana. Unaona akipita ananiambia uko sawa, watoto wako sawa. Watoto wako sawa.
Oh, teacher mnaishi area moja.
Aya, amezoea kubeba huyu mtoto mdogo.
Aya, Teacher ako na bibi.
Teacher ako na bibi na watoto wawili. A boy and a girl.
Unajua vizuri.
Na wajua vizuri, najua bibi yake ni rafiki yangu. Kitu funny, ni that's why I was shocked.
Sasa teacher si angeuma hii, mimi ningekuwa teacher.
Sasa ujue, aya kitu funny, kuna saa mimi humpata na huyu mtoto. Unajua huyu anachukuanga huyu mtoto, wanakaanga by the way.
Mtoto mgani?
Huyu mdogo. Sasa ndio hii story ya leo imenikanganya. Hadi nashangaa kwani kunaenda aje?
Okay, mwambie niko kwa set, mwambie niko kwa set.
Unaona? Sasa nashangaa aje, kumeenda aje?
So my question is what hata kama iko hivyo, the take you will take, will it niona ni kitu kenye kitaweza kukusaidia wewe ama bado utakaa hivyo ndo bado pia utachange mtoto kutoka kwa the same school ama ataendelea kusoma the same, ama umesema asomi?
Haizi endelea. Unajua kuna stigmatization. Unajua hivyo. Already hii mental imeharibu mtoto wangu. Lazima nibadilishe shule pia nione pia progress yake penye atachukulia. Unaona? Juu siwezi sema nitamwangalia tu hivyo pia. Unaona?
So what do you do in a living?
Me, I do nothing. Whatever comes, I go for it. Yes.
So whatever comes you go for it.
Yeah, I go for it.
So maybe uko na kitu ya kuambia mtoto wako kitu yoyote pale, ama another mtu mwenye ako mwalimu, maybe uko na word ya kuambia walimu wote na watu wote wako pale, maybe yani uko na piece of word ya kumwambia ndo kesho uende kwa polisi ukuje tuambie kwa polisi wamesema namna gani, si ndio? Bado ndo uende, ulisema lazima we umeenda kwa principal lakini hujaenda kwa department zingine, ndo maybe urudi kwa shule ukuje utuambie we mwenyewe umeamuaje. Maybe uko na kitu ya kwa advice mtoto kama wako pale, ama mwalimu yoyote anafanya kitendo kama hiki, ama mzazi kama wewe anapitia kitu kama hiki chako. Kamera iko pale, unaweza angaliana na upe piece of word.
Aya, mi keze naweza ambia mzazi mwenzangu, najua ni wengi tunapitia haya, but usinyamaze, usinyamazie mambo zingine. You just speak up and you get help. Hii kitu inasumbua sana wazazi. For once mtoto wako mentally, na wewe pia, wewe kama mzazi unarudi nyuma. Na pia kwa walimu nyi wote mfanye duty yenye inawapeleka shule, si kunyemelea wasichana wadogo. Tafuta kenye ni chako. Kama uko na bibi, kaa na bibi yako. Hivyo tu ndio naweza sema. Na wewe mwalimu, wewe character, tabia yako ndo ina determine who you are as a person. Unajua hivyo, as long as you took that career, you are there to nurture our kids, not to manipulate them and do whatever you want with them. Hivyo tu ndio naweza sema. Sina mengi sasa, niko na machungu kwa roho because whatever has happened imeni affect sana, inanikumbusha vitu mingi zimenihapenia kimaisha. So I just need, I don't know what to say. Wacha tu nifikishie tu hapo.
Wacha ufikishwe hapo. So ma'am, wewe ufanya kazi gani?
Nimesema mi kwa kazi sina, I'm still looking for work.
Nikupee kazi?
Naweza tamani sana unipee na ni leo msichana aki nimfiche tu kwa hii macho za aki.
Marcus, huyu apewe kazi gani kwa kampuni yetu?
Yes.
Huyu mama nimeona ni mzuri. Akucha kupika?
Hakuna Tukitoka job tumechoka tunakuwa
Eh? Ah, acha tujue ako aje kwanza. Akilia kazi tunaweza muangalilia kazi hata kama si hapa, sisi tunaweza muangalilia kazi. Tuone kama tunaweza mtafutia kazi hata kama si hapa. Mama, kama uko na kazi pale nje na unataka kupea mama kazi hapo nje, piga namba yangu kwa screen pale, lakini usimkatie. Ni single mother. Lakini amesema ako hiyo age, lakini sasa we usikole kwa sababu unataka kuchofya chofya. Kuna wale wanataka kuchofya chofya mama yetu hapa. So before tumalizie mam, maybe hii mambo maybe kama ungependa kama sasa mzazi ama kama wewe unasema bibi, wewe unajua mwalimu ako na bibi, mnasikizananga na bibi yake?
Yeah, tunaongeanga but bibi yake ni wale wapole.
Wale wapole.
Hawananga story mob.
So what do you think kama bibi yake atakuja kujua hii mambo? Kwa sababu mi naendelea kupost. Mi siwezi acha kupost.
Wacha ipo. Mi hata naweza penda venye amejua ukweli. Wacha tu kiende, tuende tu venye asikie, hata mi nasikia uchungu bajameni, nisaidie kubeba uchungu. Nasikia hata mi vibaya, hata yeye nimemsaidia juu angeletewa magonjwa, labda hata anafanya vitu mbaya huko nje. Mbaya zaidi kushinda haya. Juu ifike hadi anaruka mtoto wangu mimba yake, ifike anataka kumuua. Huyu mtu ako na mawazo inakaa aje? Huyo mtu anafikiria nini? Surely.
Sasa we unaona utaachia mtoto akuwe kama baba mwalimu, akuwe kama baba mtoto, hata kama hizi kesi mtasort baadaye, ama utasema hawezi?
The only thing I have, sitamkataza. Mimi kenye nataka mtoto, damu yenye ina run kwa mwili yake ni ya babake, sikatai.
Na akakufanana wewe.
Haya, kwa uamuzi wa mtoto ni mama na baba yao na baba yake, kama atataka kuplay part.
But wewe Kama mzazi, nimesema wewe kama mzazi.
Kama mimi.
Eh, wewe si ni mzazi wa mtoto?
Eh, mimi ni mzazi wa
Sasa wewe kama mzazi, huyu mtoto amefanyiwa hii mambo na mwalimu wake akiwa bado kama ako shule. Aza mtoto ni mkijana ama ni msichana?
Ni mvulana.
Ni kaboi, si ndio? So wewe kama mzazi uko na uamuzi gani kwa mwalimu kuwa baba, ama wewe unaona aliharibu mtoto wako ama unaichukulia sawa? Maybe kuna mzazi anaweza sema hata asiwahi ona huyo mtoto na asiwahi tafuta huyo mtoto, na kuna mzazi anaweza sema nitafika mahali nimtafute. So kaa wewe mzazi uko na uamuzi gani?
Mimi Naweza sema wacha watafutane baadaye, but for now hakuna, sitaki hata any contact to do with them. Tusipatane.
Msipatane.
Hivyo tu, tuwasionane, sitaki anything. Wacha kwanza ni cool off juu wenyewe for real, nikiendelea tu ninawaza hii mambo I'll do something crazy which is not good.
Which is not good.
I'm trying to control myself. Wenyewe nasikia uchungu. Wenyewe teacher hajafanya poa. Aki afadhali ingekuwa boy mwingine rika yake, naweza understand, lakini hapa nikimzaa bana. Naona sielewi.
Uelewi.
Sielewi hata kidogo. It makes sense.
Kusema kweli, it really hurts. Teachers, teachers,
Sielewi.
Tena hiyo jina.
Teachers.
Yes, teachers.
If you are a teacher, na sijamaanisha teacher, niko na best yangu ya teacher anaitwa Nekesa.
Kisha Nekesa.
Nekesa. I think teacher Nekesa vitu kama hizi uonange. I have a very good fan. Najua atawatch hii video, anajiita Teacher Nekesa. I think Teacher Nekesa, you are watching, na kama unaona something, ako Kisumu. Teacher Nekesa from Kisumu. If you are watching, kama tuko na tabia kama hizi hata kwa shule yenu tuite. Tutakuja hapo tutaangamiza hizo tabia. Sasa kama huyu mwalimu tumeangamiza hizo tabia, tumeangamiza na lazima zitaisha.
Tabia potofu.
So Director, uko sawa?
Niko sawa.
So mimi ningependa kama kuna kitu yoyote ya kuongea, mimi sioni kama niko na kuna kitu kingine ya kumalizia.
Mimi
Sasa nikuitie mtoto wako akuombe msamaha.
Hapana, mimi asikuje kwangu. Si alikuwa alinidanganya kwanza, kenye inabo sana, alinidanganya all the way, nashinda nikiinsist aniambie ukweli.
Unataka aende wapi?
Alikuwa na chances za kuniambia ukweli. Do you know hata yeye ndiye amefanya hii moto ikawaka hivi.
Unataka aende wapi sasa?
Yeye atajua, si unajua alikuwa anatoka na uniform, ana change, anachangeia huko, anavaa nguo za home. So the same way she used to do, hivyo tu ndio ataendelea kufanya. Mimi for now just they leave me in peace kwanza.
So nikupee humble time kwanza.
Eh, kwanza nitulie.
So mi ndaenda kufanyia mwalimu maswali na investigation kidogo, we enda ufanye zako, pia mi nitafanya zangu. Mwalimu tunaenda na yeye, hata mi nampeleka kwa polisi. So nikimalizana na mwalimu nitakwambia venye kumekuwa. So mi sina lingine, nimesema thank you whichever time. Uenda kwa polisi ureport, uende kwa shule confirm zile documents, uone mtoto aliacha kwenda shule lini, hizo vitu zilikuwa zinafanyiwa zimekuwa zikihappen ama hapana. Na kama zimekuwa zikihappen pia ukuje na ujumbe utaniambia. So mi nimesema thank you whichever time manze, as wana Kito Smart KE TV. Kama tumeamua hii kesi vibaya, comment down there useme kesi iko mbaya ama iko namna gani. Ila mi nimesema tupatane next time. Bye bye.